Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu hot cake, vitu kali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi. Watu nasema naongea vibaya, si naongea vibaya. Unajua ukweli ukisema itaonekana ni vibaya. Uongo ukisema itaonekana ni mzuri. Lakini nawaambia kuna vitu viwili huwezi ficha hii dunia. Huwezi ficha ukweli wala huwezi ficha uongo. Inafika wakati ukweli ulificha inalipuka. Inafika wakati uongo ulificha inalipuka. So mi naambia Moses Kuria, naambia wale viongozi ambao wanatoka Mount Kenya, wamama, wasichana, wazee, wa vijana, wote tabia zao bila wanaongea wanaenda route moja. Kwa sababu gani? Tangu wao waanze kuongea, Gachagua au Kachetho au ni mtoto wa Mau Mau au ni mtoto wa Mavimavi, bila anza kuongea, alafu anafuatwa na Moses Kuria. Hata alianza kitambo Moses Kuria. Hakuna siku ulisasikia vijana au wamama au wazee wa elder huko wanawakataza bila nyinyi unaongea mdomo yenyu unaweza choma Kenya. Ni kwa sababu gani? Hiyo ndio tabia zao. Ni kwa sababu gani? Ni hizo vitu wanapenda. Ni kwa sababu gani? Hawaoni ubaya yake. So Moses Kuria na Gachagua na Ndindi Nyoro na nini Ichung'wah, ukiwaambia unataka kuua Raila, it's not, usitutishe kutaka kumuua. Kwa sababu gani? Vitisho ni ya watoto, vitisho ni ya wamama. Kitu unafanya, unajua rais anaishi Karen, umejua number plate ya gari yake, umejua nyumba zake, endeni pale mpige marisasi kama saba kama 10. Si serikali ni yenyu, polisi ni yenyu, risasi ni yenyu, alafu jaji ni yenyu, watu ni yenyu, nchi ni yenyu. Fanyeni hivyo, muweni haraka haraka. Hata sisi tumeongoja sana, kwa sababu hii wimbo nyinyi mmeimba sana. Mumeimba wakati wa Moi, imeisha. Ukakuja ukaimba wakati wa Kibaki, imeisha. Umekuja ukaimba wakati wa Uhuru, imeisha. Sasa hii unaimba wakati wa Ruto. Umeimba sana hii wimbo. Imbeni. Bila nyinyi unasema mwaka enda mwaka rudi. Enough is enough. Raila si mtu mmoja anatusumbua hapa Kenya. Afadhali auliwe, wengine waende kwa jela, na mambo iishi hivyo. Jaribueni, hata sisi tunangoja. Tutajua Kenya ni yetu wote. Kwani nchi inachomeka kwa sababu gani? Kwani nchi inaingianga kwa vita kwa sababu gani? Kwa sababu ya mdomo ya viongozi, kwa sababu ya tabia ya viongozi, kwa sababu ya madharau ya watu wengine. Unatuita mambo ya cockroach. Unajua cockroach ilitumika wakati gani? Wakati Rwanda walikuwa wanapigana, wanatumia cockroach. Wakati Waarabu, unajua walitumia lugha gani? Walitumia lugha inaitwa nini? Watu nyeusi. Sawa? Lakini sasa hii nyinyi mnataka kutuma ni one booster. Unaona hii nchi sasa hii ikichomeka. Unaona wazungu nyinyi unaramba matako yao sasa hii. Unaenda nchi yao unaomba pesa unaramba matako yao. Hawezi wasaidia wote, wataenda, watawacha nyinyi kwa giza. Hawa wazungu sasa hii unaramba matako yao. Wataenda kwa giza.